يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, bado tupo tunaendelea na mfululizo wetu wa khutba zinazozungumzia al-iman bil yawm al-akhir, na bado tupo tunaangalia asharatu as-sa'ati al-kubra, bali bado tupo katika hadithi ya Hudhaifa ibn Asid al-Ghifari radhiyallahu anhu aliyopokea al-Imam Muslim rahimahullah, aliyosema Hudhaifa: اطلع علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نتذاكر. Alituchomozea sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa sisi tunakumbushana. Qal ma tadhakarun, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nini mnakumbushana? Qulna nadhkuru as-sa'ata ya Rasul Allah, tukasema tunakumbushana kuhusiana na kiyama, ewe mjumbe wa Allah. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaha lan taqum hatta tarawna qablaha 10 ayat, hakika kiyama hitosimama mpaka muone kabla yake alama 10: ad-dukhan wad-dabba wad-dajjal wa tulu'u ash-shamsi min maghribiha wa nuzulu Isa ibn Maryam wa nuzulu Isa ibn Maryam wa Ya'juj wa Ma'juj wa thalathatu khusuf, khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jazirati al-arab wa akhiru dhalika narun takhruju min al-yaman tatrudu an-nasa ila mahsharihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaorodhesha alama 10 ambazo kwamba hakitosimama kiyama isipokuwa alama hizo zitokee. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, tumetaja katika alama hizi 10, tumeangalia khuruju dajjal, kutokea kwa Masihu Dajjal. Na katika khutba iliyopita ilikuwa tuanze kuangalia kuhusiana na nuzulu Isa ibn Maryam, kushuka kwa Almasihu Isa ibn Maryam, lakini tukaelezea kwa ufupi kuhusiana na mwanzo wa Isa ibn Maryam alayhi salam, wa kaifa ja'alahu Allahu ayatan linnas, na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kuwa ni alama kwa watu. Sasa leo insha Allah tutaangalia Isa ibn Maryam baina yaday saa, Isa ibn Maryam karibuni na kiyama. Ahibati fillah, kwa sababu katika khutba iliyopita nyuma tuliwahi kueleza ya kwamba alama tatu katika alama hizi 10 kubwa ni alama ambazo kwamba zinafuatana: dhuhuru ad-Dajjal wa nuzul Isa ibn Maryam wa khuruj Yajuj wa Majuj, kutokea kwa Dajjal, halafu kushuka Isa ibn Maryam, halafu kutoka kwa Yajuj na Majuj.
Na kwa ajili hiyo tutaanza kwanza kuangalia mukaddima, utangulizi mfupi kuhusiana na Yajuj na Majuj. Alafu baada ya hapo tutakuja tutaunganisha kushuka kwa Isa ibn Maryam na Yajuj na Majuj. Ahibati fillah, katika alama kubwa za kiyama ni kuteremka kwa Yajuj na Majuj, au ni kuja kwa Yajuj na Majuj, ni kutokea kwa Yajuj na Majuj. Ni kina nani hawa Yajuj na Majuj? Kuna maneno mengi ambayo kwamba yamezungumza kuhusiana na Majuj na Majuj, Yajuj na Majuj na watu tofauti tofauti, lakini maneno ya haki ni yale aliyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza Yajuj na Majuj katika Qur'an pale alipotaja kisa cha Dhul Qarnain. Ukiangalia katika suratul Kahfi anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka an dhil qarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, wanakuuliza kuhusiana na Dhul Qarnain, waambie nitawasomeeni ukumbusho kuhusiana yeye. Allah subhanahu wa ta'ala akataja baadhi ya maneno na maelezo kuhusiana na Dhul Qarnain vile alivyotaka. Alafu baada ya hapo akasema hatta idha balagha baina as-saddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla, mpaka alipofika baina ya vilima viwili, Dhul Qarnain alipofika baina ya vilima viwili akakuta chini yake kuna watu ambao kwamba hawafahamu kauli yoyote. Qalu ya Dhul Qarnain, wakamwambia ewe Dhul Qarnain, inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ard, hakika Yajuj na Majuj ni wafanya uharibifu katika ardhi. Yajuj na Majuj ni wafanya uharibifu katika ardhi. Katika aya hii hawakutaja labda asl kuhusiana na Yajuj na Majuj, isipokuwa wametaja Allah subhanahu wa ta'ala akataja kwamba wao ni wafanya uharibifu katika ardhi. Sasa ni kina nani hawa Yajuj na Majuj? Wanasema ahlul ilm kwamba hawa ni katika kizazi cha Nabii Allah Adam alayhi salam, na wengi katika ahlul ilm wanasema kwamba hawa wametokana na kizazi cha mtoto wa Nuh anaitwa Yafith bin Nuh. Sasa walikuwepo katika zama hizo na wakawa ni wafanya uharibifu katika ardhi, ni wanadamu kama mimi na wewe. Inawezekana kukawa na baadhi ya sifa zao ambazo kwamba tunatofautiana nazo, inawezekana, lakini ni wanadamu kama mimi na wewe. Walikuwa wakifanya uharibifu katika ardhi kiasi kwamba watu wale wakaogopa kuhusiana na uharibifu ambao kwamba wanafanya Yajuj na Majuj, kuja kuwaharibia wao mambo yao, kuja kuwadhuru na kuwafanyia ufisadi katika ardhi yao. Basi wakamwambia ya Dhul Qarnain, inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardh, hakika Yajuj na Majuj ni wenye kufanya uharibifu katika ardhi. Fahal naj'alu laka kharjan, je, tusikujalie wewe ujira fulani, ala an taj'ala bainana wa bainahum radma, ili ufanye baina yetu sisi na baina yao ufanye radm, kizuizi. Akasema Dhul Qarnain, ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwatin, kile ambacho kwamba Allah ameniwezesha ni bora zaidi kuliko huo ujira wenu. Fa'inuni biquwwatin, isipokuwa ninachotaka nisaidieni mimi kwa nguvu fulani. Aj'al bainakum wa bainahum radma, nitajalia baina yenu na baina yao kizuizi. Atuni zubar alhadid, nileteeni vipande vya chuma. Atuni zubar alhadid hatta idha sawa baina as-sadafain qala anfukhu, mpaka alipoweka sawa baina ya vilima viwili akasema pulizeni moto. Hatta idha ja'alahu naran, alipojalia kuwa ni moto tayari, qala atuni ufrigh alayhi qitra, akasema leteni myeyuko wa shaba nimiminie. Ikawa ni kizuizi ambacho kwamba kimewekwa baina ya vipande vya chuma na myeyuko wa shaba, ikawa ni ngome iliyokuwa madhubuti mno. Allah subhanahu akasema famasta'u an yadhharuhu, Hawakuweza kukwea sehemu hiyo. Wamastata'u lahu naqba, na wala hawakuweza kutoboa. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemalizia kwa ufupi hapa, pamoja na kuwa akaendelea akasema hadha rahmatun min rabbi, hii ni rahma kutoka kwa Mola wangu. Lakini kwa kile ambacho kwamba kilitokea wakati ule akawa amemalizia kukizungumzia hapa Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhahiri ya maelezo ya Qur'an ukiangalia ni kana kwamba viumbe hawa walikuwa katika sehemu kama pango fulani kubwa sana, wakiwa ndani yake na wamezuiwa na kuzibwa katika sehemu ambayo ilikuwa watokee sehemu hiyo. Sasa tangu hapo wakawa wanajitahidi kutaka kutoboa na kutaka kuvunja ngome hiyo kwa ajili ya kutaka kutoka, lakini hawakuweza na wala hawawezi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasimulia hadithi Mama Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu anasema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman fazi'an, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akiwa amefadhaika, akisema la ilaha illa Allah wailun lil'arab min sharrin qad iqtarab. La ilaha illa Allah, ole wake Waarabu kwa shari iliyokaribia. Futiha alyawma min radmi yajuja wa majuja mithla hadhihi, imefunguliwa leo ngome ya Yajuj na Majuj mfano huu. Wa halaqa baina usbu'aihi al-ibham allati taliha, na akaunganisha baina ya vidole vyake viwili, kidole gumba na kinachofuata, akaunganisha hivi kwa imefunguliwa ngome yao kiasi hichi. Akauliza Mama Zainab, anuhliku wa fina salihun, je, tutaangamia hali ya kuwa wapo watu wema katika sisi? Qala na'am idha kathura al-khabath. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndio, mtaangamizwa iwapo uovu utakithiri. Kipengele hicho cha kuangamizwa tukiache. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa ishara kwamba Yajuj na Majuj wamefungua, angalau wamepata tundu hivi. Na imekuja katika hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kwamba wanafungua Yajuj na Majuj, wanataka kutoboa. Fa idha kadu yarawna shu'a'a ash-shamsi, wanapokaribia kuona mwanga au miale ya jua, qala alladhi alayhim, anasema yule anayewasimamia aliyokuwa juu yao, anawaambia kwamba twendeni tukapumzike, sanahfiruhu ghadan, tutakuja tutaendelea kuchimba kesho. Basi watakaporudi kesho, fa idha hiya ashaddu ma kan, wanakuta ngome ile ikiwa ni ngumu zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo, mpaka itakapokuwa hatta idha arada Allahu an yab'athahum, mpaka pale Allah subhanahu atakapotaka kuwatoa, yahfirunahu, watachimba ngome ile. Fa idha kadu yarawna shu'a'a ash-shamsi, watakapokaribia kuona mwanga wa jua au miale ya jua, qala alladhi alayhim sanahfiruhu ghadan insha Allah, atasema yule ambaye kwamba anawasimamia tutatoboa hii kesho insha Allah. Watafanya istithna, watasema insha Allah. Watakaposema insha Allah, watakapokuja siku ya pili, yaraunahu kahayatihi alladhi taraknah, wataona kama namna yake ile ile ambayo kwamba wameiacha. Basi hapo ndipo watakapomalizia, halafu yakhrujunahu ala nnas, yakhrujuna ala nnas, watatoka kwa watu. Ahibati fillah, kwa ufupi huu ndio mwanzo wa Yajuj na Majuj, na mpaka wakawepo sehemu hiyo ambayo wapo sasa hivi. Na kiuhalisia ni kwamba haya ni maneno ya Allah subhanahu, na ni wajibu kwa kila ambaye anamwamini Allah subhanahu na kuamini siku ya mwisho kuamini maneno haya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asdaqul qailin, ndio mkweli wa wale wanaozungumza. Ama Yajuj na Majuj wamefungiwa wapi? Jambo hili la ya'lamuhu illa Allah, halijui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau kama Allah angeliona kwamba kuna haja ya sisi kujua, angelitufahamisha katika kitabu chake, au angelimfahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundishe sisi katika ahadith, katika sunna zake, lakini akaacha katika hali hii. Na kwa ajili hiyo hakuna haja ya kuumiza kichwa ya kujua ni wapi wamefungiwa na wamezuiwa Yajuj na Majuj. Ahibati fillah, turudi sasa kuangalia Isa ibn Maryam Baina yaday saa, Isa ibn Maryam karibia karibia na kiyama. Ahibati fillah, tulieleza kwamba Isa ibn Maryam alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala alimuinua. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله, na kauli yao Mayahudi pale waliposema ya kwamba sisi tumemuua Isa ibn Maryam mtume wa Allah. Wama qataluhu, na wala hawajamuua, wama salabuhu, na wala hawajamsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini walifananishiwa mwingine mfano wake. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemuinua kwake yeye. Allah subhanahu wa ta'ala rafa'a Isa ibn Maryam biruhihi wa jasadihi, amemuinua Isa ibn Maryam kwa roho yake na kiwiliwili chake. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akatoa bishara ndani ya Qur'an juu ya kuja kushuka Isa ibn Maryam, akasema wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, na hakuna ahli alkitab isipokuwa atamwamini Isa ibn Maryam kabla ya kufa kwake, yani kabla hajafa, basi ahlul kitabi yoyote atakayekuwepo atamwamini Isa ibn Maryam wakati huo, maana yake wakati wa kushuka kwake. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine akizungumzia kuhusiana na kushuka Isa ibn Maryam karibia na kiyama, akasema jalla jalaluhu, wa innahu la ilmun lis-saa, na kwa hakika yeye Isa ibn Maryam ni alama, ni ishara ya kiyama. Katika riwaya imekuja au katika qiraa, wa innahu la alamun lis-saa, na kwa hakika yeye ni alama ya kiyama. Kwa Isa ibn Maryam atashuka mwisho wa zama, na atashuka baada ya kuwa tayari Masihi Dajjal ameshakuja kufanya ufisadi wa hali ya juu sana. Wanahoji baadhi ya watu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo khatamul nabiyyin, ndiyo mtume wa mwisho. Inakuwaje Isa ibn Maryam anashuka baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa mwisho? Jibu la swali hili ni nyepesi mno, ni nyepesi mno. Kwa nini nyepesi? Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo mtume wa mwisho, naam, kutumilizwa. Nabiullah Isa ibn Maryam kuja kushuka kwake haji kuwa ni mtume mpya aliyotumilizwa. Yeye alishakuwepo hapo kabla, alishakuwepo hapo kabla, yani hakuna kitu tofauti, alishakuwepo hapo kabla. Na wakati atakapoteremka, hatateremka kama nabii, atateremka kama ni mfuasi wa umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika ya ummuna bikitabillah wa sunnati nabiyina, kama qala sallallahu alayhi wasallam, atatuongoza Nabiullah Isa ibn Maryam kwa kitabu cha Allah na sunna za nabii wetu. Atashuka Nabiullah Isa ibn Maryam kwa ajili ya kuja kufanya kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaka akifanye, la ghair, na si zaidi ya hapo. Yushiku au la yushikanna an yanzila alaykum ibn Maryam hakaman adla, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inakaribia kushuka kwenu nyinyi Isa ibn Maryam akiwa ni hakimu, kiongozi mwadilifu. Fayuksiru salib, atavunja msalaba, wayaqtulu alkhinzir, na ataua nguruwe, wayadau aljizya, na ataondoa jizya. Atashuka Isa ibn Maryam akiwa ni hakimu mwadilifu. Ameeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza kuhusiana na kushuka Isa ibn Maryam na nini ambacho kwamba atakuja kufanya Isa ibn Maryam baada ya kushuka. Kwa ufupi ni kwamba atashuka Isa ibn Maryam kama tulivyosema, baada ya kuwa Masihi Dajjal ameshafanya uharibifu mkubwa, na kipindi hicho watakuwa watu katika Waislamu watakao kuwepo wamejihifadhi na kujificha kutokana na fitna ya Masihi Dajjal. Bali wanaeleza baadhi ya ahlul ilm watakuwa wapo kwa ajili ya kujiandaa kwenda kupigana vita na Masihi Dajjal. Wakati huo Masihi Dajjal akiwa yupo na kundi la Mayahudi takriban 70,000 wakiwa wanataka kuwadhuru Waislamu. Yanzil Isa ibn Maryam inda manaratin bayda sharqi Damashq, atashuka Isa ibn Maryam katika mnara mweupe mashariki ya Dimashq, wadi'an kaffaihi ala ajnihati malakain, akiwa ameweka viganja vyake viwili juu ya mbawa za malaika wawili. Idha ta'ta'a ra'sahu qatar, anapoinamisha kichwa chake hivi Nabii Isa, Basi maji huchuruzika, humiminika maji hivi kama mvua. Wa idha rafa'ahu tahaddara minhu jumanu kallulu, na anapokiinua basi hudondoka vipande vya maji kama lulu, vipande vya maji ambayo kwamba vinafanana kama lulu. Atashuka na itakuwa ni qurbu salati alfajiri, karibia sala alfajiri, katika msikiti ambao utakuwepo sehemu hiyo, wakiwepo Waislamu na kiongozi wao ambao ni Mahdi, na tutakuja kuzungumza kuhusiana na Mahdi insha Allah. Itakimiwa sala, Mahdi atakapomuona Isa ibn Maryam atamfahamu, atamwambia salli bina, tusalishe. Atasema Isa ibn Maryam, inna ba'dakum li ba'din umara, hakika baadhi yenu kwa baadhi watakuwa ndio viongozi. Nabii Isa atakataa kusalisha, atasalisha kiongozi yule wa Waislamu wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Nabii Allah Isa ibn Maryam atasali nyuma yake, na hili litakuwa kwa ajili ya utukufu wa umma huu. Akishasali nyuma yake, Nabii Allah Isa ibn Maryam ataondoka na Waislamu, ataenda kumfuata Masihi Dajjal aliyokuwa akidai uluhiyya, aliyokuwa akidai Mungu, atamfuata Masihi Dajjal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yanbaghi likafirin yajidu riha nafasihi illa mat, haiwezekani au haitakikani kwa kafiri yoyote kusikia harufu ya Isa ibn Maryam isipokuwa atakufa. Wa nafasuhu yantahi haithu tantahi tarfu, na harufu yake itakuwa inaishia au pumzi yake inaishia pale ambapo yanaishia macho yake kuona. Ataenda mpaka atakapomuona Masihi Dajjal, fayadhubu al-Masihu Dajjal kama yadhubu al-milhu fil ma, atayayuka Masihi Dajjal kama vile chumvi inavyoyayuka katika maji. Fayudrikuhu fayaktuluhu inda babi Luddin, atamdiriki na atamuua katika babu Lud. Walau tarakahu landhaba hatta halak, na lau kama angelimuacha angeendelea kuyayuka mpaka aangamie mpaka afe. Lakini Nabiullah Isa ibn Maryam atamuua Masihi Dajjal ili ionekane ya kwamba huyu Masihi Dajjal ni khalqun min khalqi llah walaysa huwa biilahin, ni kiumbe katika viumbe wa Allah na wala yeye sio ni Mungu. Atamuua ili ionekane kwamba hana uwezo wowote, na hapo ndio itakuwa ni mwisho wa fitna ya Masihi Dajjal. Baada ya hapo Nabiullah Isa ibn Maryam atawaelekea watu ambao Waislamu waliokuwa katika ngome yao wamejificha, qaumun qad asamahum Allahu min ad-Dajjal, watu ambao Allah amewalinda kutokana na fitna ya Dajjal. Fayuhadithuhum bidarajatihim fil janna, atawaelezea kuhusiana daraja zao janna na atapangusa nyuso zao. Halafu baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atampa wahi Nabiullah Isa ibn Maryam. Fabainama huwa kadhalik idh awha Allah ila Isa ibn Maryam au ila Isa ibn Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala atampa wahi Isa ibn Maryam akimwambia inni qad akhrajtu ibadan li, mimi nimetoa viumbe wangu, waja wangu nimewatoa sasa hivi, la yadana li ahadin ila qitalihim au fi qatlihim, hakuna yeyote mwenye uwezo wa kuwaua viumbe hao. Faharriz ibadi ila tur, basi walinda waja wangu kuelekea katika mlima Tur, kwa sababu kitakachotokea baada ya Nabii Isa ibn Maryam, makafiri karibu wote watakufa na hautabakia ulimwengu isipokuwa na Uislamu. Nabii Isa ibn Maryam hatakubali isipokuwa kalimatu tauhid, hatakubali isipokuwa Uislamu, na ndio maana ataondoa jizya. Jizya ilikuwa ni kodi wanayolipa makafiri katika dola ya Kiislamu kipindi hicho, lakini Nabii Isa ibn Maryam atakapokuja hakuna tena jizya. Lazima kafiri amwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na hukumu ya la ikraha fi din itaishia hapo. La ikraha fi din, hukumu hiyo itaishia hapo. Atakayebakia katika wajhu al-ard man yu'minu billahi wahdahu faqat, yule anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Ahibati fillah, ilikuwa khutba ya pili tuzungumzie sasa kuhusiana na kutokeza Yajuj na Majuj.
Lakini muda wetu hauturuhusu, itabidi nizungumzie baadhi ya bakaa ya maneno kuhusiana na Masihu Isa ibn Maryam. Halafu khutba ijayo insha Allah tutakuja kurudi kuangalia Yajuj na Majuj. Ahibati fillah, ni muda gani ambao kwamba Isa ibn Maryam atakaa katika ardhi? Muda ambao atakaa Isa ibn Maryam katika ardhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yamkuthu al-Masih ibn Maryam fi al-ard 40 sana, atakaa au 40 sana, atakaa Isa ibn Maryam katika ardhi kwa muda wa miaka 40. Yani taban hii ni baada ya Yajuj na Majuj kama tutakavyokuja kueleza insha Allah. Atakaa kwa muda wa miaka 40, na baada ya kuangamiza Yajuj na Majuj kama tutakavyokuja kuona, ardhi itakuwa na amani na itakuwa na neema ya hali ya juu mno, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tuba li'aishin ba'da al-masih, furaha iliyoje au uzuri ulioje wa maisha baada ya Masih. Tuba li'aishin ba'da al-masih, uzuri ulioje wa maisha baada ya Masih. Yu'dhan lisamai fi al-qatar, itaamrishwa mbingu itoe mvua. Wa yu'dhan lil-ardi fi an-nabat, na ardhi itaadhinishwa itoe mimea, mazao. Kutakuwa na neema ya hali ya juu sana na amani iliyopitiliza. Hatta yamurru au hatta yamurra ahadun ala asadin fala yadurruhu, anapita mtu mbele ya simba na wala hamdhuru. Wayafau ahadun alhayata fala yadurruhu, na mtu anamkanyaga nyoka na wala hamdhuru. La tashah, hakuna uchoyo hapo, wala tahasud, wala hakutakuwa na husda, wala tabaghud, wala hakutakuwa na kuchukiana. Nabiullah Isa ibn Maryam atakaa kipindi hicho akihukumu kwa kitabu cha Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atahiji na ataenda umra Nabiullah Isa ibn Maryam, na hakuna hadithi sahih iliyothibiti kwamba ataoa, Allahu aalam juu ya hili. Kwa hiyo hatuwezi kuthibitisha kwamba ataoa au hataoa. Atakaa kwa muda wa miaka 40, halafu atakufa, halafu atazikwa. Na kwa ajili hiyo maneno haya huwa siyapendi kuyasema kwa sababu hayana maana sana, lakini huwa napenda kuyasema ili watu wajue ya kwamba kiyama, kile ambacho kwamba kitasimama kwa ajili ya kumalizika ulimwengu ni bado sana. Yani ni bado sana, kwa maana ya kwamba kuna tabia za watu kutishana kwa baadhi ya maneno ya uongo kutokana na baadhi ya watu waongo, kama watu walipotishana mwaka 2000 wakasema mwaka 2000 kiyama, na yakazuka mengi na watu wakaamini kutokana na baadhi ya maneno yaliyodaiwa yametoka eti kwa wanasayansi, kwa sababu ya tafiti walizofanya sijui katika anga, wakaona kwamba kuna kitu fulani, sijui kuna nini kuna nini, kwa hali hiyo inavyoonekana, basi mwaka 2000 ukifika ulimwengu lazima uishe wote. Sisi tunasema kiyama la ya'lamuhu illa Allah, hajui saa ya kiyama isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hajui saa ya kiyama isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na adilla zinavyoonyesha, ukiangalia ukitatabba dalili zinavyoonyesha za ashratu saa, namna mapigano yatakavyokuwa baina ya Waislamu na makafiri, baina ya Isa na Masihi Dajjal, kadhia itakavyokuwa kipindi cha Yajuj na Majuj, inaonyesha kwamba hii teknolojia ambayo kwamba ipo sasa hivi ya utaalamu wa kutengeneza silaha itakuja itakufa yote, yote itaisha. Usiniulize itakufa namna gani, usiniulize itakufa namna gani, na wala usishangae kwamba kweli itakufa. Naam, itakufa kwa sababu hivi sasa hivi tafiti za sasa hivi zimetafiti au zimegundua katika baadhi ya sehemu ya bakaa ya kihistoria ya zamani, wanagundua baadhi ya mabaki ya mambo ambayo yanaonyesha kwamba kulikuwa na teknolojia kubwa ambayo sasa hivi haipo. Kulikuwa na teknolojia baadhi ya sehemu kubwa ambayo sasa hivi haipo, kiasi kwamba wataalamu walikuwa na utata kwamba hii teknolojia ilikuwaje kuwaje na ilipoteaje, kwa nini haikuendelea? Kwa hiyo si ajabu teknolojia hii ikaja ikafa. Na wanaeleza baadhi ya ahlul ilm kwamba kinavyoonekana ni kwamba hii teknolojia iliyokuwepo sasa hivi, sisi wana teknolojia tutakuja tutaangamizana wenyewe kwa wenyewe, tutamaliza teknolojia yetu wenyewe kwa wenyewe, halafu tutarudi katika vita ya upanga na vita ya kupanda juu ya farasi. Hakutakuwa tena na kifaru wala hakutakuwa na B52 wala hakutakuwa na AK47. Zote hizi zitabakia kuwa ni ustura, ni historia zilizopita. Wallahu ta'ala a'lam. Tunamwomba Allah subhanahu atuwezeshe tuwe kusikia na kufuata yaliyokuwa mazuri. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wa aqimis salah.